Asante sana, nashukuru kwa nafasi hii. Pia nashukuru sana kwa nafasi hii mkurugenzi, kwa mwaliko uliotupatia kama NMB. Sisi kama NMB tumekuwa ni wadau wakubwa wa matukio kama haya. Pia mkurugenzi wa chuo hiki amekuwa mdau wetu mkubwa sana sisi kama NMB. Sisi kama NMB tumekuwa tukiandaa pia matamasha mengi, lakini mkurugenzi wa chuo hiki amekuwa akituunga sisi mkono bega kwa bega. Sisi kama NMB tunasema asante sana kwa kuwa pamoja nasi katika nyakati zote. Pia nisiongee maneno mengi, katika nafasi moja ya kushika mkono mkurugenzi hapa nimekuja kama mwakilishi wa meneja. Meneja amepata dharura kidogo, lakini ametuma hapa tumwakilishe. Lakini katika kusikiliza risala tumepata kuchukua changamoto zilizopo hapa. Pia nadhani tutamkaribisha mkurugenzi Jumatatu pale ofisini kwetu kwa ajili ya kusapoti chochote kitu katika kuendeleza hili swala. Nashukuru sana.
Asante, asante bwana Meshaki. Tunaomba basi angalau hata shilingi 2000 tu mfukoni hapo. 2000 tu tumwachie. Angalau apate nauli ya kuja pale ofisini.
Sawa, asante.
Usogee pale kwa Meshaki akupatie nauli ya kwenda ofisini. Manake akienda kwa mguu naweza tukazalisha mengine tena. Basi nafikiri kuna Vanessa Masal mmejibu kwa pamoja. Au dada naona mwachie hata buku. Wewe mpe hata buku tu. Hata buku tu. Sogea pale. Sogea pale dada. Hata kupata buku. Naomba baada ya NMB nimkaribishe Pius Juma ambaye yuko kwenye shirika la kutetea haki za binadamu, naye aweze kusema na msapotije mgeni rasmi. Karibu.
Asante MC. Napenda kusema kwamba kwa mimi in fact nimekuja kama mimi kwa sababu amenialika kama jamaa yake, ila kwa kuwa natoka sehemu fulani lazima nieleze, ila tu kwa sasa hivi mimi nitamsupport kwa 20,000.
Yes. Asante, tunashukuru. 20,000 ni keshi kabisa hii. Ni keshi. Naomba usogee pale chukua. X Bank Company Limited. Nimkaribishe pia na wewe aweze kusema na msapotije mgeni rasmi.
Naitwa Abdul Malik Simba Mgeni, ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa X Basic Company Limited. Kwanza kabisa napenda kuwapongeza waliohitimu siku ya leo, na kwa kuwa sisi X Basic tunajihusisha na huduma za ajira, sisi ni wakala wa ajira nchini Tanzania ambao tuna huduma yetu mpya inaitwa Ujuzi Kazi, huduma ambayo ni mbadala kwa watafuta ajira nchini Tanzania. Na kwa sababu tumeanza na Kahama na leo tuko hapa chuo, tunatoa ofa. Tutafanya mambo mawili, tutatoa ofa kwa wahitimu 10 kwa kuwasajili bure kabisa, sawa.
Piga makofi. Safi sana. Wazazi naona wamechekelea kweli. Vizuri sana.
Na baada ya hapo pia tutawasilisha kiasi cha shilingi 200,000 kama sapoti kwa mwenzetu kuweza kufika hapa alipofika.
Safi sana.
Tunashukuru sana.
Hongera sana. Naomba sasa tumpatie Mike Patrice Omar. Huyu ni TCB Benki. Karibu. Studio kamata. Studio.
Asante mgeni rasmi. Kwa majina naitwa Patrice Omahe. Mimi ni kaimu manager wa tawi la TCB Kahama. Kwanza kabisa nimpongeze mkurugenzi kwa hawa vijana wetu waliohitimu, lakini pia niwapongeze pia na wahitimu. Kabla sijaendelea niseme jambo moja. Wahitimu mpo? Mgeni rasmi, niungane na wewe. Kuna sehemu nimesikia kuna changamoto ya vifaa vya michezo.
Yes.
Labda niseme kwa sababu nimekaimu pale tawi, kwa upande wa mpira wa kina dada na mpira wa kina kaka, mkurugenzi nitaonana naye pale ofisini tuweze kuweka namna fulani ya kuweza kusimamia hiyo sehemu.
Asante, makofi mengi.
Lakini pia
Studio.
mkurugenzi wa chuo chetu, naomba nikutaarifu kwamba kwa wale wanafunzi wako wote unaowasajili Sisi tunaweza kuwafungulia akaunti bure.
Safi sana.
Kwa nini tumefanya hivyo? Tunataka tuandae vijana wetu namna ya kuweza kujitunzia akiba tangia wakiwa vijana. Kwa hiyo mkurugenzi, nikukaribishe na wewe pia utukaribishe wale vijana ambao utawasajili, na hata wale vijana ambao mnahitimu leo tunawakaribisha TCB benki pale muweze kufungua akaunti zenu, na wale ambao watasajiliwa, mkurugenzi, sisi tuko tayari, tuna akaunti hiyo, wanaweza kufungua akaunti bure. Na mwisho niungane pia na hapa meza kuu, vijana mnaohitimu leo, nina wafanyakazi, kuna wenzetu hapa wametoka benki. Naomba swala la uadilifu mliangalie sana. Jamani, mbona mpigi makofi?
Safi.
Nafikiri mkurugenzi wa Divine anaweza akanielewa kwamba nimezungumza nini hicho kitu. Jamani, uadilifu tunapoenda kwenye ajira, umejiajiri. Ukikosa kitu uadilifu, hautaweza kufanya kitu au kazi na mtu yeyote yule. Kwa hiyo vijana mnaohitimu leo, muangalie sana swala la uadilifu na muangalie sana huduma. Jamani, tumeelewana? Basi nashukuru kwa hiyo. Asante sana.
Naomba aseme neno. Karibu.
Asante. Nashukuru mgeni rasmi. Mimi naitwa Musa Ramadhani, afisa elimu kata ya Nyasubi. Nikushukuru mkurugenzi. Mimi na zawadi mbili. Mimi na wenzangu. Ya kwanza ni ya kwangu binafsi, afu ya pili nitasema ya wenzangu. Nimemsikiliza Baba Muhemezi akizungumzia kuhusiana na wazo. Mimi kama msimamizi wa elimu wa kata ya Nyasubi, mchango wangu kwako Mr. Katonda. Umenialika mara zote. Ulinialika 2018, ulinialika 2019, ulinialika 2020. Sikufanikiwa kuja. Na sikufanikiwa kuja sio kwa bahati mbaya. Nilikuwa nataka utengeneze taasisi ambayo ukimleta mtaalamu wa elimu aione taasisi ya elimu. Ndio ilikuwa lengo langu. Kwa nilikuwa nataka nione taasisi, hilo wazo ambalo umelibuni, wazo unalotaka kuliishi, je, unalifahamu? Unaweza kulitekeleza? Maagizo ambayo tunayatoa kama serikali unaweza kuyatekeleza? Nikupongeze kwa kiwango kikubwa umetekeleza.
Makofi kwake.
Kwa hiyo nilipopata mwaliko wako ukaniambia, bwana afisa elimu kata, ninakuomba uje kwenye mahafali siku ya Jumamosi. Akasema nitakuja na nimefanikiwa kuja. Mimi zawadi yangu ya kwanza, ndoto yako ni kubwa. Ukiwa na ndoto kubwa inahitaji school management and leadership. Mimi msaada wangu mkubwa na kuomba Mr. Katonda, tukimaliza mwaka huu au mwakani, uje nitoe msaada wa uongozi na management ya uongozaji wa shule pamoja na chuo.
Safi.
Usipokuwa na usimamizi fanisi na uongozi imara, ndoto zote zinapotea. Kwa hiyo nakuomba kama mkurugenzi mkuu wa chuo pamoja na walimu wako, ukipata fursa niite, mimi nitakuja na ndugu zangu ili tuweze kutengeneza mifumo ya uongozi, uongozi fanisi na usimamizi bora. Ukikosa hiyo ndoto ile inakuwa kama ndoto, kwa sababu ndoto ukiiota ili iwe ndoto sahihi lazima itimie. Lakini la pili ambalo nawasemea na wenzangu, ndugu zangu hawa ni maafisa elimu kata wenzangu, nimwambie bwana, kuna jambo katika kata yangu, naomba mnisaidie kufanya marketing. Kwa hiyo nimewaita hawa waje wajione, waone ubora wa chuo chetu, mafunzo yanayotolewa, ili wao wakawe mabalozi katika kata zao. Hiyo ninakuwa ni faida kubwa kuliko faida zote. Kwa hiyo Mr. Katonda nakuahidi, watataja majina yao, lakini wako radhi kusaidia katika kueneza taarifa hii katika kata zao. Yupo Akinaga, yupo ya Zongomela. Wataipeleka taarifa hii na kuomba tu waandae vipeperushi ili wanapoenda kutoa elimu hii waweze ifike katika wakati unaofaa na wakati unaofaa. Kwa hiyo Faida yetu ni hiyo. Utaona ni ndogo sana. Katika zama hizi watu wanathamini fedha. Ukienda kwenye harusi mtu akitoa fedha anathaminiwa sana. Lakini yule ambaye atasema bwana wewe mke na mme mkaishi kwa minajili ya dini, mkaishi kwa kupendana, anasema yule alikuwa anapiga kelele tu. Kumbe watu wamezoea material. Yaani akiona umetoa fedha na kuthamini sana, sio mawazo. Ulaya wenzetu wananunua mawazo. Sisi tunataka fedha, hatutaki mawazo. Kwa hiyo Mr. Katonda, mimi nakuahidi hayo. Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, njoo nitafute, nitakuja na timu yangu nikutengenezee kitu kinachoitwa School Management and Leadership. Ukikosa hiko umefeli katika ndoto yako. Lingine ninaokupa zawadi ni viongozi wenzangu kufanya tangazo kwa watu wao kuja katika chuo chetu. Hiyo mimi kwangu itakuwa faida kubwa kuliko faida yoyote. Baada ya kuja kusema hayo, niweze kuwatambulisha, wajitambulishe kwa ufupi na kusema kwa kadri ya kidogo kwa ufupi. Muda umeenda. Karibu.
Asante kwa mwongozo.
Asante. Asante sana Aeki Nyasubi, kwa majina naitwa Matonero Mwagala, afisa elimu kata ya Zongomela. Sina la kusema, umeshatamka. Nilikuwa nafanya ufuatiliaji wa kuona ubora wa chuo. Binafsi nimefurahishwa sana sana. Mimi nakuahidi Katonda, nitakuletea wanachuo 10 ambao nina uhakika nao.
Asante.
Safi sana kukaa nao watafika hapa, kwa sababu kuna vijana wetu wengi wamemaliza kule, lakini wanauliza waende wapi.
Safi sana.
Asante sana, karibu Kinaga.
Kinaga,
Asante MC.
tuokoe muda tafadhali.
Mkurugenzi wa chuo, mimi sina mengi ya kusema, msemaji wetu ameshasema. Kwa hiyo tuko tayari kuendelea kutangaza chuo na mwisho wa siku basi wanafunzi ambao wanamaliza kidato cha 4 na wanakosa mwelekeo wa kwenda kidato cha 5, tutajitahidi sana kuwaelekeza wafike kwenye chuo chao kwa ajili ya kujifunza mambo ya ufundi na maisha mengine ya ufundi. Asante.
Asante sana, nashukuru. Basi tunaomba mpatie maiki tena kwa mara nyingine. Mheshimiwa Simba Mgeni anasema, alikuwa amesema watu 10 tu, lakini sasa hebu ngoja tumsikilize. Nataka atoe ofa hiyo kwa watu wangapi?
Asante, nashukuru. Kutokana na kwamba tunahitaji kuwa encourage vijana, na mimi baada ya kusema tutatoa ofa kwa watu 10, niliona ni ofa yangu mimi kama Abdul Malik, lakini kwa muda mchache huu nimejaribu kuwasiliana na board of directors, nikajaribu kuomba kwamba sisi kama kampuni kwa ushirikiano mkubwa ambao tunaweza tukaufanya, tunaomba tuweze kuwasajili wanafunzi wote kwa bure kabisa.
Makofi mengi na vigelegele
Na ofa nyingine ili kuweza kuwa encourage wale ambao hawajafika chuoni na wale ambao wanatamani kujiunga na chuo, ofa kubwa kabisa ya mwisho ambayo naamini mkurugenzi itakuwa ni chachu kubwa sana katika taasisi yake, wanafunzi watakaokuwa wanajiunga katika hiki chuo kuanzia hivi sasa watakuwa wakiingia katika huduma ya ujuzi kazi bure.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mpaka siku ya leo kuweza kufanikisha semina yetu. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya, hali ya hewa safi kama tunavyojua sasa hivi ni masika.
kwa kweli.
Tumesoma katika mazingira ya changamoto, lakini jinsi Mwenyezi Mungu alivyo mkubwa leo ameweza kuweka mwanga na hali ya hewa safi kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kingine napenda kumpongeza mkurugenzi. Kwa mara ya kwanza nimeweza kuwa mgeni rasmi kwake, mgeni mwalikwa kwake. Kwa mara ya kwanza nimeweza kuwa mwalimu katika mafunzo kwa muda wa siku 3. Nimewahi kuhudhuria katika mafunzo mengine kwa muda wa siku moja au vipindi, lakini nimevutiwa zaidi mimi kama mwalimu, lakini nimejikuta mimi pia mwanafunzi, nimejifunza kwa walimu wengine. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kama mjasiriamali na kuwathibitishia kuwa ujasiriamali unalipa. Ujasiriamali ni kitu ambacho kizuri kabisa, na mafunzo ambayo yanayotolewa hapa si kitu ambacho ni kinazungumzwa tu, kina faida. Napenda kutoa kiasi cha shilingi 50,000
Makofi.
kwa ajili ya kumsapoti. Pia Kuna kitu kimoja mimi kama pia mwalimu niliyehudhuria ndani ya siku tatu nimekiona kinamfaa sana mwalimu. Mimi kama mwalimu katika taaluma yangu pia nimebobea katika swala zima la saikolojia. Nitatoa zawadi ya kutoa mafunzo kwa wale wanafunzi wanaoanza somo la kujitambua, somo la saikolojia, namna ya kujisimamia, makuzi na malezi katika swala zima la vijana. Vijana wanahitaji mwongozo, wazazi wako bize wanatafuta pesa, walimu tuko bize tunafundisha masomo. Kuna kitu kimoja hapa naona kinapungukiwa kwa vijana. Kwa hiyo nitajitoa kwa wanafunzi ambao wanaingia, nitakuwa natoa somo la makuzi na malezi, nitakuwa natoa somo la saikolojia, na pia nitakuwa msimamizi wa mabinti wanaosoma chuoni hapa. Kwa hiyo wazazi msiwe na wasiwasi, watoto wako sehemu salama na chuo kinatoa elimu ambayo inatambulika kitaifa, na pia ni elimu ambayo itakayomsaidia si tu kupata kazi, hata kujisimamia. Huyu leo atakuwa mzazi, atajua namna ya kujisimamia na atajua jinsi ya kusimamia kizazi chake. Kwa hiyo wanafunzi wanaotoka katika chuo cha Katonda watakuwa ni kizazi bora na wataendeleza ule ubora katika watoto wao na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi najitolea kwa hilo. Wazazi karibuni sana St. Marcus, chuo cha ufundi na ujasiriamali. Nashukuru sana ndugu MC.
Makofi kwake madam. Safi sana, mpatie.
Wajasiriamali kule biitikie basi. Haya, wahitimu St. Marcus oye. Oye. Kwa jamani, kwa jina naitwa Mwalimu Juma John. Mimi ni mwalimu wa elimu ya ujasiriamali. Sawa jamani, ninafundisha masomo mbalimbali katika ujasiriamali, lakini pia toka nimeanza semina hii nimejitahidi zaidi kufundisha katika utengenezaji wa bidhaa za viwandani. Kwa maana hiyo, ujasiriamali ni fursa kwa mwananchi yoyote yule kuweza kujifunza, lakini pia vile vile katika kujifunza aweze kutenda. Sawa jamani, kuna kitu kinaitwa usubutu. Kwa maana hiyo unapopata kitu fulani ni mwanzo au unafungua njia. Kwa maana hiyo inatakiwa usubutu kuonyesha nia yako. Mimi kama mimi nampongeza sana mkurugenzi, lakini pia vile vile naamini wazi nitaendelea kushiriki katika kutoa mafunzo na nitashirikiana na wajasiriamali mbalimbali watakaohitaji msaada wangu. Asanteni.
Asante sana, makofi kwake.
Mwalimu Jerry Mdimi ni mwalimu wa kemia. Msaada wangu kwa Katonda anaujua. Katonda ananunua hapa mimi nikiwepo. Tumeanzisha naye chuo mwaka 2017. Najitolea kutembea kwa mguu kutoka Zongomela mpaka hapa na mpaka leo natembea kwa mguu. Nataka kuzeekea kwako. Kwa hiyo mchango wangu Katonda anaufahamu. Asanteni sana.
Makofi mengi na vigelegele. Safi sana Mheshimiwa Katonda. Bwana leo mpe nauli bana, hata ya shilingi 10,000 aweze kurudi angalau na kateksi. Safi sana mwalimu, ametufundisha jinsi ya kutengeneza chumvi leo, nimeshuhudia na mimi mwenyewe hapa. Safi sana. Haya mwalimu MC mwenzangu, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Peter Malale. Mimi ni mwalimu katika pande mbili, kwa upande wa chuo vile vile wajasiriamali. Nadhani kama alivyosema mkemia wetu Jerry hapa, 2017 kwa walimu ambao tulikuwa tuko hapa waanzilishi, nafikiri Katonda nakubali, sisi ndio waanzilishi. Sasa mimi katika ujasiriamali nikawa vile vile akanichukua mkurugenzi, nikawa mkufunzi upande wa madereva katika chuo hiki. Kwa hiyo kama una kijana wako tafadhali we mlete, ni sehemu sahihi. Mchango wangu nafikiri ni mwingi sana, hata leo nimejitolea mwingi tu. Mimi nadhani mkurugenzi anafahamu mchango wangu, nisipoteze muda kwa vile mnafahamu mchango wangu. Ndugu mgeni rasmi, inawezekana najieleza mimi mwenyewe katika upande wa kufunzi, lakini tuko wengi, labda kama hatajali MC Labda niwaite walimu wenzangu wa chuo hiki muwafahamu, itapendeza kama hatajali muda.
Tunahusika na usambazaji wa gypsum powder aina ya Dino Gypsum, lakini pia nimekuwa pamoja na mkurugenzi hapa katika utoaji wa t-shirt. Tuna print t-shirt kwa ajili ya chuo, pia kama unahitaji kwa ajili ya ofisi tunakukaribisha sana. Kwa kuwa mipira ishatoka, mimi nitasapoti jezi za chuo,
Safi sana, makofi mengi. Jezi ngapi? Hebu tuambie kabisa jezi ngapi?
Jezi 12.
Jezi 12.